Is Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.
Ujambo no hali gani mtazamaji wa Mbughi TV, ni exclusive interview na moja kati ya wadau wa soka. Habari mzee wangu.
Salama, mambo vipi?
Aisee safi, heshima yako.
Asante.
Okay, kwa mtazamaji anayekutazama, unaweza ukajitambulisha kwa majina unaofahamika.
Mimi naitwa Ali Mikoi. Naitwa Ali Mikoi, almaarufu naitwa Kisugu, mmoja mashabiki wa mpira katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mwanachama wa klabu ya Simba mwenye kadi namba 05268.
Okay, huyu unayemtazama hapa mbele yako ni Kisugu, shabiki kindakindaki kabisa wa Simba Sports Club ama mpenzi wa soka la Bongo. By the way, hivi karibuni tutakuwa na dabi ya Kariakoo inayohusisha watani wa jadi Simba na Yanga. Hivi karibuni kumekuwa na matokeo kidogo ambayo hayakuwa chanya sana kwa upande wa Simba. Unahisi ni wapi kocha amefeli ama ni kuna vitu gani ambavyo havijakaa sawa mpaka kusababisha matokeo yakawa na sheki yanayumba yumba kidogo?
Kwanza niseme yaliyopita si ndwele, tunaganga ajayo.
Okay.
Focus ya Simba si kuangalia nyuma nini kilitokea. Focus ya Simba kuangalia namna ambavyo kujipanga nini tunatafuta kilichokuwa mbele yetu. Kwa hiyo binafsi ukiniuliza katika jambo ambalo lilopita hususan katika mechi ya dabi sitakuwa majibu sahihi. Kimsingi sasa hivi focus yetu kuangalia katika mechi yetu ambayo inakuja dhidi ya mtani wetu. Na sisi kama Simba target yetu sio mechi tu ya dabi inayokuja. Ni mechi zote za Simba 10 zilizobaki kuhakikisha kwamba tunapambana tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kimsingi Waswahili wanasema iliyopita si ndwele, tugange ajayo.
Mechi takriban mechi tatu sare na mechi moja mmepoteza. Mmetoa sare na Azam, mmetoa sare na Singida Big Star, lakini pia mmetoa sare na Fountain Gate mkapoteza kwa mtani. Ni kwa jinsi gani sasa Simba unadhani kocha afanye mabadiliko ili kuepuka kupoteza mechi inayofuata tena dhidi ya mtani?
Kwanza unapozungumzia Simba kupoteza mechi, ni kweli kwamba tulipoteza dhidi ya mtani Dar es Salaam Young Africans.
Yeah.
Lakini la pili, ukipiga mahesabu hiyo mechi tuliyoipoteza takriban miezi 4 mpaka 5 nyuma iliyofanyaje iliyopita. Maana yake Simba hajapoteza tena kwa maana ya kufungua mechi hapa katikati. Hiyo inakuonyesha namna ambavyo Simba kupitia mwalimu wetu kuna mabadiliko makubwa juu ya performance ya klabu yetu ya Simba. Na leo hii ukienda kwenye ligi NBC, timu pekee imepoteza mchezo mmoja, maana yake unaizungumzia Simba Sports, na tulipoteza dhidi ya watani. Na ile mechi, na ndio maana nimesema sitaki kuzungumzia sana mechi zilizopita, ukienda kuiangalia taswira yake, wana Simba wote tunaamini kwamba performance yetu ilikuwa vizuri, wachezaji walikwenda kupambana vizuri, mwalimu alichanga karata zake vizuri, isipokuwa moja ya sababu ile mechi sisi kupoteza, sheria 17 za mpira wa miguu tuna imani hazikwenda kutafsiriwa sawa sawa. Na ndio maana nikasema hatutaki kurejea huko nyuma. Viko vitu vingi tunaweza kuvizungumzia ambavyo sio sahihi kuzungumzia wakati huu hivi sasa. Lakini mimi naamini mwalimu amejipanga vizuri. Target ya Simba mwalimu anafahamu, mipango ya Simba mwalimu anafahamu kwa mabingwa wa ligi NBC. Moja, ukitaka kuwa bingwa kuhakikisha kwamba kila mechi yako iliyokuja mbele unapata matokeo mazuri. Sisi kama Simba, msemaji wetu amezungumza takriban miezi mmoja nafikiri uliopita.
Yeah.
Alisema tumebakia mechi 10 mbele. Simba tunahitaji pointi 30. Ili tuwe mabingwa, maana yake lazima tukusanye pointi 30 zilizokuwa mbele yetu. Focus ya Simba sio kumwangalia tu mtani. Focus ya Simba ni kuangalia kila mechi ambayo ilikuwa mbele yetu, tunakwenda kupambana kwenye spirit kubwa, mashabiki tunakwenda kuongeza nguvu, tunakwenda kuwapa ile spirit ya upambanaji wa wachezaji wetu. Mwisho wa siku kuona namna ambavyo mipango ya Simba na taratibu za Simba zinakwenda kukamia na tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi NBC.
Kupanda yeah, okay, kumekuwa na kupanda na kushuka kwenye msimamo wa ligi. Simba inapanda inashuka, inapanda inashuka. Unahisi hii haileti changamoto ama haifanyi Simba kupoteza nguvu ya kwenda kuwania ubingwa kutokana na ile kauli ya kwamba wanajenga timu? Ni Simba wapo kwenye kujenga timu ama wapo kwenye kupambania kubeba ubingwa wa ligi?
Tuna mambo yote mawili. Lakini kabla sijajibu mawili nikwambie tu mtangazaji. Ligi ni marathon.
Yeah.
Ligi ni marathon. Na bingwa anapatikana kwa kanuni vitu viwili tu. Cha kwanza kuwa na pointi nyingi tofauti na timu nyingine, cha pili baada ya kumalizika kwa ligi ndio anajulikana nani bingwa. Kwa hiyo kupanda na kushuka haiwezi kututoa katika leli. Sisi kama Simba tunaamini kwamba bingwa anapatikana aidha mmoja kwa na pointi nyingi au baada ya ligi kufanyaje? Kwisha. Sisi bado tuko kwenye mapambano.
Okay.
Sisi bado tunapambana. Lakini umesema mnashika lipi? Simba cha kwanza tulikubaliana kwamba tunajenga timu, lakini baada ya kujenga timu lakini ndani yake tunahitaji ubingwa. Kwa hiyo Simba tuna vitu viwili. Kwa nini Simba tunasema tunajenga timu? Ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, timu iliyofanya rishafu kwa maana kufanya usajili, kuingiza wachezaji wengi na kutoa wachezaji wengi katika Afrika Mashariki ni Simba Sports.
Tuna ingizo zaidi ya wachezaji 13. Maana yake Simba anaenda kukuta wachezaji 13 wapya, Simba anakwenda kukutana na technical bench lipya. Maana yake wana Simba ukichukua wachezaji 25, ukichukua wachezaji 26, 26 wachezaji ukiwagawa mara mbili na kuwa 13. Maana yake Simba kitaalamu kwamba tunakuwa na timu mpya.
Okay.
Hapo ndipo ambapo wana Simba tunakubaliana tunajenga nini? Tunajenga timu.
Tunajenga tena.
Lakini kwa nini Simba tunahitaji ubingwa? Ndani yake katika kujenga timu Simba tunahitaji ubingwa kwa sababu moja katika timu bora katika bara la Afrika ni sisi. Simba ni timu bora. Na timu bora zote yeye zinazohitaji kikubwa kuhakikisha kwamba kila mashindano wanapokwenda kushiriki wao wanahitaji tournament iliyokuwa mbele yao. Kwa hiyo tunajenga timu lakini ndani yake tunahitaji ubingwa.
Kwa vitu vyote viwili vinaenda kwa wakati mmoja.
Na ndio maana unaona moja ya kujenga timu tumekwenda timu 4 kwenye mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Okay.
Maana yake unazungumzia Dar es Salaam Young Africans, unazungumzia Azam Football Club, unazungumzia Simba, unazungumzia na Singida Big Star, si ndio?
Yes.
Kama nitakuwa sawa sawa. Timu gani ambayo iliyobaki hivi sasa kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika?
Yeah, of course. Ipo Simba.
Simba hii ilikuwa ya tatu.
Yeah.
Simba ilikuwa ya tatu kwenye timu nne ambazo zilipata nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ya tatu.
Why Simba imebaki na ilikuwa ya tatu? Maana yake Simba inajenga timu kwa maboresho yaliyokuwa ya hali ya juu. Inshallah mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watu watamtambua ujenzi wetu na nia yetu.
Quality ya wachezaji iliyopo pale Yanga ndo inafanya mashabiki wa Yanga kupata kiburi cha kutamba mbele ya mashabiki wa Simba. Unahisi Yanga wapo vizuri kiasi hicho ama ni kwa nini wanatamba zaidi kuliko mashabiki wa Simba kuelekea kwenye hiki kipute cha dabi ya Kariakoo?
Kwanza kiburi ni maumbile ya mwanadamu. Juzi umenikumbusha mbali sana mtangazaji. Juzi nilipokea simu kwa msemaji wa Mtibwa Sugar, ndugu yangu Tobias Kifaru. Mmoja aliyesema KISUGU, mimi narudi kwenye ligi mtanitambua.
Okay.
Sasa leo hujashangaa mtu yuko huko ligi ya chini huko, lakini bado anazungumza analeta kiburi juu ya timu ambayo inashiriki kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo hiyo ni kiburi ambacho mwanadamu yote anaweza kuwa nacho, sio?
Okay. Yeah.
Lakini ukubwa wa Simba na ubora wa Simba hakuna mtu mwenye akili timamu kama mimi nakosa kujua. Leo hii kama naujua msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe, we nani?
Unahisi ni nini ambacho kilifanya mpaka Simba ikapoteza michezo takriban 4 mfululizo kwa mtani?
This is football. Kwa sababu unapozungumzia michezo minne unazungumzia historia, sio?
Hawezi akajirudia?
Nasema hivi, unazungumzia nini? Historia. Mbona hujaenda kuizungumzia historia ya Simba anakwenda kumfunga Yanga miaka 5 mfululizo? Simba kamfunga Yanga mara 5?
Umepaniki?
No.
Yaani takwimu zinazungumza.
Ngoja, sawa, sijakukatalia. Swali nilokuuliza mimi, hakuna takwimu inaonyesha Simba kamfunga Yanga mara 5?
Tunaangalia michezo.
Swali. Swali, swali, swali.
Ngoja. Anyways, tukiangalia ubora wa wachezaji wa Simba kwenye kikosi cha Simba kulinganisha na wachezaji
Simba na kikosi bora brother, na ndio maana sasa hivi Afrika Mashariki na Kati mwakilishi katika mashindano ya shirikisho ni nani? Ngoja, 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 ngoja. Twende taratibu.
sijamaliza swali.
Na kujua wapi unakwenda. Ukitaka kuzungumzia ubora wa wachezaji, Simba na wachezaji bora, na ndio maana Simba sasa hivi bado ipo katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika.
Hapana.
Yanga hawakushiriki,
Wameshiriki.
hawakutolewa.
Na swali langu lilikuwa linaenda kwenye quality na performance za wachezaji, lakini pia nilikuwa naenda kumhusisha Faisal kwa sababu pia watu walihisi labda Faisal ataenda kutumikia Azam then atarudi wapi Simba. Sasa swali langu ni kwamba unahisi labda mchezaji kama Faisal mwenye uwezo ambao anaweza akawa na impact pia kwenye team, na unahisi labda Chama kuondoka kwa Chama kumepunguza ama kumeongeza kitu gani Simba?
Kwanza katika wachezaji mimi nawaheshimu sana kwa kiwango chake Faisal Salum. Na leo mwandishi libebe hili, ogopa sana mdomo, heshimu nafsi sana ya mwanadamu.
Unamaanisha nini?
Hayupo mshabiki wa soka yoyote katika Afrika Mashariki na Kati asiyetamani Faisal kuwepo kwenye timu yake. Hayupo. Utamkuta mtu Faisal anamkataa kwenye mdomo, lakini kwenye nafsi yake anajua kabisa Faisal ni mmoja wa wachezaji bora kabisa katika Afrika Mashariki na Kati.
Unatamani achezee Simba?
Na leo sio Afrika Mashariki na Kati tu, Afrika nzima. Yaani mimi dua zangu, moja katika dua ambazo mimi naziomba mimi, Faisal kabla kali yake ya football haijaisha achezee Simba. Sasa nenda kamhoji mshabiki gani duniani au mshabiki gani Afrika hataki kumuona Faisal kwenye timu yake. Kwa hiyo ubora wa Faisal hakuna mtu anakosa kuutambua.
Mimi ubora wa Faisal natambua na appreciate kwa kile ambacho anachokifanya, na siku zote nasema na naongea na waandishi wa habari, sifichi, namtaji Faisal Simba.
Naam.
Dua naomba na mdogo wangu Faisal ananisikia. Iko siku Faisal akae tafakari ndoto za kaka yake itimie. Moja ya ndoto yangu mimi kutimia ni kumuona Faisal anakwenda kuchezea Simba. Na inshallah mwandishi weka interview hii, Faisal atakuja Simba.
Naam, asante. Unahisi marekebisho gani yafanyike kwenye kikosi cha Simba kuelekea mechi ya Kariakoo ama dabi ya Kariakoo kwa hawa watani wa jadi?
Dhamana kubwa nayo, usipate shida.
Yaani
Fadlu Davids Guardiola mwembamba ndio mwenye dhamana kubwa kufanya marekebisho kwenye timu ya Simba. Yeye ndo anajua nani wa kutoka, nani ya kuingia. Mimi kazi yangu shabiki, mpaka wangu ni mchezaji wa 12 kwenye football. Mimi nilichohitajika kwenda katika uwanja, kwenda kutoa sapoti, kwenda kushangilia. Nani aanze, nani asianze, marekebisho gani kwenye Simba natakiwa, hiyo tumwachie kocha la Simba pamoja na technical bench lake.
Wachezaji wakongwe ama wachezaji malegend kwenye kikosi cha Simba kama Shabalala, Mohamed Hussein Zimbwe Junior na Shomari Kapombe yameonekana kudrop kwa kiasi fulani hivi kwenye kikosi cha Simba, na mashabiki wakawa wanasema kwamba hawafai kuanza kwenye kikosi ama hawafai kumaliza dakika 90. Unadhani ni sahihi ama ni kipi kifanyike kati ya benchi la ufundi na wachezaji ili kuhakikisha hawa wachezaji wanakuwa kwenye kiwango kile kile ambacho mashabiki wa Simba walikuwa wanakitamani wawepo ama wakione wakiwa kwenye ile form?
Mwandishi, nakupa usia moja kwa sababu ni mdogo wangu. Si kila mzigo unaokuta barabarani ukiambiwa beba jitisho wewe unabeba. We mwandishi, jaribu kutafakari katika mzigo unaambiwa beba, ndani yake kuna nini? Yawezekana kuna mambo ya mjini, askari anakukamata unakwenda wapi? Jela. Aliyekwambia kwamba Shomari Kapombe sio beki bora ndio beki ambaye ana magoli 3, ana assist 3, penalti kasababisha 3. Beki gani anafikia kwenye hiyo rekodi kwenye nchi hii?
Kwa upande wa
No, lete mic, lete mic huko. Mimi natoa elimu. Na leo watazamaji wako wataenjoy, hususan watu wa Simba.
najua. Yeah.
Na hii inakupa interview exclusive umesema. Kesho usinipigie simu kwa sababu utaona kwamba watazamaji wako watasema mrudishie yule mwamba kipaza sauti, kuna vitu nataka kusema. Moja mabeki bora wenye magoli mengi kwenye nchi hii ni Shomari Kapombe. Beki gani anamsifia? Ana goli 3, ana assist 3, zinakuwa na ngapi? 6. Ndivyo sivyo? Penalty alizopata Simba, penalty 3 ameguswa Shomari Kapombe, maana yake amehusika kwenye magoli mangapi? 9. Beki gani anafikia takwimu hiyo? Kabla si no, umewataja mabeki wawili brother, tulia. Hauna haraka shehe. Wewe umetoka huko umekuja Clock Tower hapo ofisini kwangu. Umekuja kuchukua madini. Tena bahati nzuri leo umenikuta niko vizuri. Nimepiga mashati ya kitenge kama rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, ndio anapiga hivi vyombo. Siku ukinikuta nimepiga hivi vyombo jua mwamba yuko sawa sawa. Beki gani nchi ana ubora unaweza kumfananisha na Mohamed Hussein Shabalala? Ukiachia Tanzania, sikiliza mwandishi ninachokupa, nenda kibebe. Mwendelezo wa Mohamed Hussein Shabalala umeshindwa kufanywa na beki yoyote katika bara zima la Afrika. Nenda kaangalia hizo takwimu. Mohamed Hussein ana magoli zaidi ya 2 au 3 kwenye ligi ya NBC, ana assist zaidi ya 2 mpaka 3. Wewe unahitaji ubora gani wa Mohamed Hussein? Na ndio maana nikasema mwandishi, si kila mzigo unaokuta unaambiwa beba unajitisha kubeba. Kuna vitu vingine usibebe shehe.
Kwa upande wako unaona ni mchezaji gani wa kuogopwa zaidi pale kwenye kikosi cha Yanga kuelekea dabi ya Kariakoo?
Sisi tunaheshimu Yanga mzima, tumheshimu mchezaji mmoja. Na hatuende kumwangalia mchezaji mmoja, tunakwenda kuangalia Dar es Salaam Young Africans.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na Sala.